Lakini dhumuni kubwa ambalo tumewaita siku hii ya leo hapa ndugu zetu waandishi wa habari ni kuhabarisha, kuelimisha, lakini na kuhamasisha umma wa Wanailala wote kwamba sasa tumefika kipindi cha msimu wa mvua na ni kipindi ambacho sisi kama halmashauri tumejipanga kuhakikisha tunapanda miti. Kama mtakavyokumbuka, kila mwaka tarehe 1 mwezi wa 4 ni siku ya kampeni ya kitaifa ya upandaji miti nchi nzima. Na kwa mkoa wa Dar es Salaam zoezi hilo litaongozwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam CPA Gabriel Amos Makalla ambaye ndiye atakayeongoza zoezi hilo. Lakini leo hii nimechukua nafasi hii kwa niaba yetu sisi kama wilaya ya Ilala kuhamasisha wana Ilala, wananchi wote kuhakikisha mwaka huu tunapanda miti kwa wingi. Kama mtakavyokumbuka, kauli mbiu ya upandaji wa miti wa mwaka huu ni misitu ni afya. Lakini katika kipindi hiki cha msimu huu wa mvua, sisi kama wilaya tumedhamiria kuhakikisha tunapanda miti zaidi ya 1,500,000. Ukiachana na hilo, pia tunalo agizo la Mheshimiwa Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyetoa Novemba 2022 kule Mbeya, kwamba kuhakikisha kwamba tunapanda miti katika vyanzo vyote na kaya zote zinapanda miti. Ili kutekeleza yote hayo maagizo ya serikali na ya Mheshimiwa Rais, sisi kama wilaya tumejipanga vya kutosha. Kwanza kuhakikisha kwamba mwaka jana tulipanda zaidi ya miche 1,300,000. Kwa maana mwaka huu tutaenda kutimiza lengo letu la kuwa na miche 1,500,000. Maeneo yapi ambayo tunatia mkazo na msisitizo mkubwa katika eneo hili la upandaji wa miti? Kwanza ni kwenye taasisi zote za serikali na za watu binafsi kuhakikisha zinapanda miti. Kwenye ofisi zetu zote za serikali za kata na za mitaa kuhakikisha kwamba tunapanda miti isiyopungua miti 50. Na kwenye shule zetu za msingi na za sekondari, chini ya kauli mbiu ya mkuu wetu wa mkoa na kauli mbiu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mti wangu, kwamba kila mtu awe na mti wake na kila mtoto awe na mti wake. Tunao makisio ya watoto wa shule wasiopungua 400,000. Kila mtoto akiwa na mti wake mmoja, maana yake tunategemea kuwa na miti isiyopungua 400,000. Lakini la pili ni kwamba tunahakikisha tunapanda miti katika maeneo yote ya barabara. Barabara zetu zote tutahakikisha tunapanda miti ambaye ni miti ambayo itakuwa rafiki na kupendezesha jiji la Dar es Salaam. Mnakumbuka mkuu wetu wa mkuu wa mkoa ndugu Makalla amekuwa akihamasisha zaidi upendezeshaji wa jiji la Dar es Salaam. Hivyo tutamuunga mkono kuhakikisha tunapanda miti ambayo inaendana na hiyo. Maeneo mengine ni kwenye tunayo hifadhi yetu ya Zingiziwa. Pale kwenye hifadhi ya Zingiziwa sisi kama wilaya tutaenda kwa pamoja kuzindua upandaji wetu wa miti kwa ngazi yetu ya wilaya. Tutapanda miti pale ya kutosha, na plani ni kwamba ile Zingiziwa tuiende sasa tuipelekee kwenye soko la hewa ukaa, ili msitu wa hifadhi wa Zingiziwa iwe sehemu ya mapato ya halmashauri. Wito wangu kwanza ni kwa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Kutokana na mkoa kwamba wilaya yetu inazidi kupanuka na watu wengi wanaenda nje ya miji kwa kata za pembezoni, ni kuhakikisha tuwe tuna kitalu chetu wenyewe cha miti. Kitalu hiki kitatusaidia kupunguza gharama za upatikanaji wa miti. Wataalamu bahati nzuri tunao, na TFS wamejitokeza kwamba na wao watashirikiana pamoja na jiji ili kuotesha miche ambayo inaendana na upendezeshaji wa mandhari ya jiji la Dar es Salaam. Wito mwingine ambayo naendelea kutoa ni kwamba kipindi hiki ni kipindi cha mvua. Katika kipindi hiki cha mvua tunatazamia ongezeko la maji kwenye baadhi ya mito. Sasa watu wachukue tahadhari. Nakumbuka miaka yote inapotokea kipindi hiki cha mvua kuna watu wanasombwa na mito. Kuna vifo huwa vinatokea, kuna matatizo au kuna nyumba zinaweza zinajaa maji. Hivyo ni wasihi watu wetu kuchukua tahadhari ya mafuriko pia na kusombwa na mito. Na wakiona maji mengi kwenye mto waliozoea kuvuka, wasivuke kwa mazoea, wasubiri maji yapungue waweze kuvuka. Vifo vingi vinatokea kwa watu kwa kutochukua tahadhari, wanavuka bila kuangalia na wanasombwa na maji, kwa sababu wanayapima maji ya kipindi cha kiangazi bila kujua maji ya kipindi hiki cha masika yanakuwa mengi. Tahadhari nyingine ambayo naitoa ni kutiririsha maji taka kwenye maji ya mvua. Kipindi hiki watu wengi huwa wanaenda kufungua chemba zao, wanatiririsha maji taka kwenye mifumo ya maji, na ndio maana ukienda kwenye bichi ile ya pwani.
Utakuta kabisa maji yanayotoka yana harufu. Hiyo maana yake ni nini? Kwa maana yake watu wameingiza mifumo ya maji machafu kwenye maji ya mvua, ambayo hile inaweza ikatuletea madhara ya kiafya. Tukapata magonjwa ya kuambukiza, tunaweza tukapata kipindupindu. Lazima tuchukue tahadhari katika kipindi hiki. Lakini tunaweza tukapata vichocho. Hivyo ni wasihi Wanailala na Watanzania kwa ujumla katika ambao wanakuja hapa Dar es Salaam kuchukua tahadhari sana. Lakini jambo jingine, niendelee kuwasihi wananchi na halmashauri yangu ya jiji la Dar es Salaam kwamba leo hii kila atakayekuwa anapitishiwa ramani ya ujenzi wa ramani yake, kwamba kuhakikisha kwamba 5% ya eneo lake linakuwa la kijani. Maanake kijani ni kwamba apande majani na apande miti ili iweze kutusaidia na hii kampeni yetu ya upandaji miti. Lakini tahadhari nyingine ni kwamba ni wasihi ndugu zangu na marafiki zetu na wadau wetu wote wa barabarani, hususan eneo hili la barabara kutoka airport kwenda Ikulu. Tumewapitia Jumamosi, lakini pia kulikuwa kuna wito wa mkuu wetu wa mkoa kuhakikisha maeneo yote au majengo yote na viwanda vyote vilivyopo barabarani kuhakikisha wanapanda miti. Wanapanda miti ambayo ni rafiki na mazingira. Lakini miti hiyo kuna maeneo mengine wamejenga tayari. Sasa ni vizuri kupanda miti kwenye viungo, alafu wakaweka mbele ya maeneo yao ili kupendezesha jiji la Dar es Salaam. Inatia hamasa kwa wageni na kuona Dar es Salaam inapendeza pindi anapoingia kwenye jiji letu la Dar es Salaam, akaona mandhari nzuri, garden nzuri, miti mizuri. Hivyo watapenda kukaa na sisi katika jiji letu la Dar es Salaam.